ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, baada ya kusikia darasa la tafsiri, tuingie katika darasa letu la pili ambalo pia lafungamana na Qur'an, na inshallah tuko katika mwezi wa Qur'an. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kufaidika na aya hizi na darasa hizi, sawa iwe ni ya tafsir ama ya sera, tutoke katika mwezi wa Ramadhani na sisi tumepata baraka ya Qur'an inshallah. Leo katika maudhui yetu tutaeleza sura ambayo ni katika sura muhimu sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia tuisome, na hakuna kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia ila ina faida kubwa na sisi, hata kama hatutoijua hiyo faida, sababu sisi tujaribu kueleza faida ambayo inapatikana katika sura hii, lakini hata kama tumekuwa yani madhaifu katika kueleza, lakini bado hikma yake aijua yeye Mtume zaidi na Mwenyezi Mungu aijua zaidi. Leo tutaeleza Suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a inajulikana kwa jina hili la Suratul Waqi'a, na pia inajulikana kwa Suratul Ghina. Inaitwa Suratul Ghina, si sura ya utajiri, inaitwa sura ya utajiri, na pia jina lake ni Suratul Waqi'a. Waqi'a ni kiyama. Moja katika majina ya kiyama ni Waqi'a, maanake ni tukio ambalo lenye kutokea, tukio kubwa lenye kutokea linaitwa Waqi'a. Hata katika lugha ya Kiarabu ikiambiwa imetokea waqia kubwa, basi huwa ni tukio kubwa ambalo watu hawakulizoea. Kwa hiyo Suratul Waqi'a inaitwa sura ya Kiyama, na ni katika sura ambayo imekusanya mawaidha mengi sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alionekana na Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi shibta, umetokwa na mvi. Sayyidina Abubakar ampeleleza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokewa na mvi, lakini haikuwa nyingi. Wamehesabu masahaba wamesema alikuwa na kama mvi 12 peke yake. Yani masahaba walipomjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na walipomsoma na walipomwangalia mvi ambazo ziko katika nywele zake pia tena kwa hisabu wamesema ni nywele 12 ndio zilikuwa na mvi katika nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar alimwambia ya Rasulullah, kwa mvi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia naam, shayyabatni Hudun walwaqi'atu walmursalati wannabai wa idha shamsu kuwirat. Mtume alitaja sura nne hizi Asema ndiyo, mimi nimetokwa na mvi hizi kwa mvi. Allah, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifikiria hizi sura, asema hizi sura ndio zimenifanya nitokwe na mvi. Sisi tutafikiria maisha, tutapiga mahesabu mengi mpaka tutatokwa na mvi tukiwa vijana, tukiwa barabara. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hizi sura nne ndio zimenitoa mvi. Na katika riwaya nyingine anasema shayyabatni Hudu wa akhawatuha, zimenitoa mvi suratu Hud na dada zake, yani sura zingine ambazo moja ni Suratul Waqia, kwa sababu imetaja sampuli ya adhabu ya watu siku ya Kiyama. Sura hii imekuja kugawanya watu sehemu tatu. Kwa hiyo unapoisoma hii sura unatakiwa ukumbuke sampuli tatu za watu, na wewe ujitafute uko katika sampuli gani, uko katika kundi gani, na kila unapoikumbuka ya kupeleka wewe kueleka na kupata mengine faida ambayo tutakuja kueleza. Imegawanya watu sehemu tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, idha waqa'at alwaqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Kwanza ametuthibitishia kiyama, asema idha waqa'at alwaqi'a, itakapotuka tukio la kiyama, laysa liwaqa'atiha kadhiba, hakuna chenye kukanusha kutokea kwake. Yaani kiyama lazima kitatokea, hakuna chenye kukanusha. Na ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatokea, na ni lazima kutakuwepo na kiyama. Khafidhatu rafi'a, hiyo kiyama itakuja kuinua watu na itakuja kuweka chini watu. Yaani kiyama itakuja kuwaweka watu chini na itakuja kuinua watu. Kuna watu duniani wataonekana wako juu, lakini siku hiyo itakuja kuwadhalilisha kiyama, na kuna watu wanaonekana wako chini, kiyama, siku ya kiyama watakuja kuinuliwa na wataonekana wako juu. Akatuambia wa kuntum azwajan thalatha, ikishasimama kiyama nyinyi mtakuwa sampuli tatu. Nyinyi wanadamu, kuanzia mwanzo wetu mpaka mwisho wetu tutakuwa watu sampuli tatu. Fa ashabu lmaimanati ma ashabu lmaimana, wa kwanza ni ashabu lmaimana, ni watu wa kulia. Wa ashabu lmashamati ma ashabu lmashama, na kuna watu wa maovu na watu wa ukorofi au ni watu wa kushoto. Kisha kuna wasabiquna sabiqun ulaika almuqarrabun. Kwa hiyo watu ni sampuli tatu, kuna watu watakuwa upande wa kulia na kuna watu watakuwa upande wa kushoto na kuna watu wao wanaitwa as-sabiqun, wenye kutangulia. Wawili watakuwa ni katika watu wa peponi na moja watakuwa ni katika watu wa motoni. Kwa hiyo watu watakuwa sampuli tatu. Kuna wengine wataingia peponi lakini daraja zao ni za kawaida, ni za chini, na kuna wengine wataingia peponi na daraja zao zitakuwa ni za juu. Hao wanaitwa as-sabiqun as-sabiqun, hao ni wenye kutangulia. Ulaika al-muqarrabun, hao ndio wenye kukaribishwa na Mwenyezi Mungu, watakuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, fi jannati naim, watakuwa katika pepo yenye neema. Alipotutajia Mwenyezi Mungu sampuli tatu hizi, akatueleza kila sampuli ya watu wa kitu gani kesho. Akatuambia kwanza, thullatun min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin. Hawa watu ambao ni wa peponi au ambao ni mukarrabuna, wale asabiquna al-awwalun, wale waliotangulia, thullatun min al-awwalin, kundi katika hawa ni katika watu waliotangulia. Kundi katika hawa ambao ni sabiqun, wale wa juu kabisa, watakuwa ni katika watu waliotangulia, ima ni masahaba au ni kabla ya masahaba. Hao waliotangulia watakuwa ni katika asabiqun, wingi wao watakuwa asabiqun. Kisha akatuambia wa qalilu min al-akhirin, wachache ambao pia ni katika watakaokuja nyuma, hao pia watakuwa katika as-sabiqun. Kwa hiyo sisi tuko katika hatari. Kwa nini? Kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu amesema wa qalilun min al-akhirin, kwa hiyo ni wachache katika sisi, lakini katika waliotangulia wingi watakuwa katika as-sabiqun, lakini sisi ambao watakuja baadaye ni qalilun min al-akhirin. Hao watakuwa katika ala sururi mawduna muttaqiina alaiha mutaqabilin yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Akaanza kutaja zile starehe ambazo watapata katika pepo, akasema ala sururi mawduna, watakaa katika viti ambavyo vimesukwa na dhahabu, muttakiina alaiha mutaqabilin, huku wametegemea na wakiwa wameelekeana wakiangaliana. Yatufu alaihim wildanu mukhalladun, watawatembelea watoto ambao ni wa milele. Wao watakuwa watoto na milele watakuwa hivyo hivyo watoto. Biakwabin, kwa vikombe, wa abarika wa kasi min ma'in, na maji watawatembelea na maji na pia na dhahabu. La yusaddauna anha, wala hawatolewa, wala yunzafun. Wafakihatin mimma yatakhayyaruna, matunda watakaochagua, wa lahmi tayrin, na nyama ya ndege, mimma yashtahun, wa hurun ain, na watakuwa na hurun ain, kaamthali lulu almaknun, watakuwa kama madhahabu. Jazaan bima kanu ya'malun, hii ni malipo ya as-sabiquna al-awwalun na wale watakaoingia peponi. Kisha akatueleza pia adhabu ya wale ashabul mash'ama, akatuambia wa ashabul mash'ama wa ashabu shimali na ashabu shimali, utakuwa na watu wa upande wa kushoto ambao ni watu wa motoni, fi samumin wa hamim, wao watakuwa katika vuke la moto, wa hamim, na maji ya moto. Yaani wao waishi katika moto, wapigwa na mavuke ya moto na watapewa maji ya moto. Wa dhillin min yahmum, tena na kivuli ambacho ni cha moto pia. La baridin wala karim, hawatopata baridi wala karimu, wala hawatopata kizuri. Maji yenyewe si baridi, alafu pia si mazuri, wala karimu. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin, hawa walikuwa na starehe katika dunia. Wakanu yusirruna ala alhilqi alazim, na walikuwa wamekakamaa katika shirki, katika makosa makubwa. Hilqi alazim ni makosa makubwa ambayo ni shirki. Wakanu yaquluna, na walikuwa wakisema, aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman ainna lamab'uthun.
Aantum anzaltumuhu min almuzni, je, nyinyi ndio mmeteremsha kutoka mbinguni? Am nahnu almunzilun, ama sisi ndio tumeteremsha? Law nasha'u laja'alnahu ujajan, law nasha'u ja'alnahu ujajan, lau tungetaka basi tungefanya yawe ni chumvi kiasi cha kuwakata midomo, hamwezi kuyanywa. Falaula tashkurun, basi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afara'aytum an-nara allati turun, mwaonaje haya moto ambao unauwasha? Aantum anshatum shajarataha am nahnu al-munshi'un, je, nyinyi ndio mmeumbia miti ya kuwashia ama mimi ndio nimeumba? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan, sisi tumejalia yote haya ni ukumbusho wa mataan lilmuqwin, na ni starehe nyinyi mpate kunufaika nayo. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi kumtukuze jina la Mola wenu. Mwenyezi Mungu ambaye amewasahilishia na amewapatia vitu kama hivi, basi kumshukuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, almuslimuna shurakau fi thalatha, Waislamu ni wenye kushirikiana katika vitu vitatu: annaru walkalamu walma. Waislamu wanashirikiana katika moto na katika chakula cha wanyama, manyasi, walma na maji. Vitu hivi vitatu havifai kukatazwa. Thalathatun la yumna'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema vitu vitatu havikatazwi, na mtu kama atavikataza pia na wewe ukihitajia, katika sharia unaruhusiwa kuchukua kwa nguvu. Vitu vitatu ukikatazwa na wewe wahitajia na huna kingine isipokuwa ni hiki, basi unachukua kwa nguvu, unaruhusiwa. Ni maji, manyasi ya chakula cha hayawani na moto. Ukikataza moto, chukua kwa nguvu. Ukikataza maji, chukua kwa nguvu. Lakini sio unayo maji lakini wataka ya huyu, hiyo sasa ni uchokozi. Lakini kama huna na unahitajia, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia havikatazwi vitu kama hivyo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahitimisha sura hii akasema, fa amma in kana min al-muqarrabin, ikiwa mtu atakuwa ni katika ile daraja ya kwanza ya muqarrabin ambao wako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, farauhun wa raihanun wa jannatu na'im, huyu atakuwa katika starehe na pumbao na ni pepo yenye neema. Wa amma in kana min ashabil yamin, ama ikiwa atakuwa katika ashabul yamin, watu wa kulia, fasalamun laka min ashabil yamin, hapo pia ni salama kwako wewe huwa katika ashabul yamin, utaingia peponi. Wa amma in kana min almukadhibin adhdallin, ama ukiwa utakuwa katika waliokanusha tena waliopotea, fanuzulun min hamim, basi wewe utashukia katika moto wa tasliyatu jahim, na utachomwa na jahim. Inna hadha lahu haqqul yaqin, hakika hii ndiyo haki tena ni yaqin. Fasabbih bismi rabbikal azim. Sura ikahitimisha na kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tasbihi ina fadla kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kalimatani khafifatani, vilima viwili ni vyepesi sana. Khafifatani ala lisan, ni nyepesi kwenye ulimi. Thaqilatani fil mizan, zina uzito sana katika mizani. Habibatani ila rahman, tena zinapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ni vilima vyepesi sana, lakini zina uzito sana katika mizani na zinampendeza Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa hiyo ni vilima viwili, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Sura hii inaitwa Suratul Ghina. Kwa nini imeitwa Suratul Ghina? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema.
Malipo na Sayyidina Uthman. Masahaba walikuwa na diwani, kila kitu ambacho kinapatikana katika Beit Mali Muslimin, kila mmoja alikuwa na fungu na kila mmoja alikuwa na mshahara. Ni kama mshahara waenda kupokea ama pesa ya wazee waenda kupokea. Sasa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud amekhtalifiana na Sayyidina Uthman, na Sayyidina Uthman akamkatia ile pesa, akawa hampatii ile pesa. Akakaa muda mpaka akawa mgonjwa na amekaribia kufa. Akiwa katika ile hali ya kukaribia kufa, Sayyidina Uthman amekuja kumtembelea, amemkatia na wamekhtalifiana. Alikuwa hampi kitu katika haki yake, lakini ni baki na wanadamu wamekhtalifiana. Sasa alikuja kumtembelea, akamwambia watamani nini? Akamwambia watamani nini? Akamwambia wewe uko na nini? Madha tashtaki, unashtakia nini? Yaani wewe waugua nini? Abdullah ibn Mas'ud hakumtajia dunia yake wala hakumtajia maradhi yake, alimwambia ashtaki dhunubi, mimi nashtakia madhambi yangu. Mimi sasa hivi kinachonihusu na kinachonibabaisha ni madhambi yangu, kwa sababu naelekea kwa Mola wangu. Akamwambia madha tarju, watarajia nini? Akamwambia arju rahmata rabbi, natarajia rehma ya Mola wangu. Akamwambia je, tukuitie tabibu? Akamwambia atabibu amradhani, huyo tabibu ndio amenipa haya maradhi, sitaki tabibu wa mwanadamu, mimi huyo tabibu ndio amenipa haya maradhi. Akamwambia basi ile pesa nimekukatia nikuregeshee. Akamwambia siku zote umenikatia, sasa nafa ndio unirejeshea, sitanifaa nini na mimi sasa naondoka. Akamwambia sitawafaa watoto wako. Na alikuwa na wasichana watatu, hakuwa na watoto wa kiume, alikuwa na wasichana watatu. Akamwambia sitawafaa banati zako, watanufaika nayo. Akamwambia la, inni taraktu lahunna suratul Waqi'a, mimi nimewaachia banati zangu suratul Waqi'a. So Mtume sallallahu alaihi wasallam akhbarani, Mtume amenieleza mwenye kusoma hii suratul Waqi'a kila usiku basi hatopatikana na ufukara. Na Mtume ameniambia mimi pia nimewafundisha wasichana wangu. Yaani Mtume amewafundisha banati zake, Mtume alikuwa na wasichana. Kwa hiyo mimi pia nishawafundisha wasichana wangu, kwa hiyo hawatopatikana na ufukara wala hawatotarajia hiyo pesa yako pia, wala hawana haja nayo. Kwa hiyo hii sura ndio wanazuoni wanaita Suratul Ghina. Ukisoma wewe hutopatikana na ufukara wala umaskini. Soma kila usiku. Na baadhi ya ulama wamesema sababu ya kuitwa kuwa ni Suratul Ghina haimaanishi wewe usome alafu ulale usifanye kazi. Ingawa Mwenyezi Mungu aweza kukuruzuku hata ukalala, hata ukalala Mwenyezi Mungu atakuruzuku. Ni wewe tu uamini, lakini hata ukaitatia nguo yako ukalala, basi riziki itakuja mpaka pale nyumbani. Ndio Imamu Shafi'i na Imamu Malik wamekhtalifiana, mtu na shekhe lake, mwanafunzi na shekhe lake. Imamu Malik asema la, riziki yaweza kukujia hata kama hujatafuta, riziki yaweza kukujia hata kama hujaitafuta. Imamu Shafi'i akamwambia la, riziki mpaka uitafute. So Mwenyezi Mungu ameweka kila kitu sababu, kila kitu Mwenyezi Mungu amewekea sababu. Imamu Shafi'i akaambiwa toa sababu yako, toa dalili yako. Akamwambia dalili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Mtume amesema lau nyinyi mkamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, basi angewaruzuku kama vile anavyowaruzuku ndege. Yule ndege asubuhi anaondoka, taghdu khimasa, tumbo lake halina chochote, na haendi kazini wala haendi dukani wala haendi kulima. Wataruhu bitana, na jioni yarudi tumbo lake limejaa.
Sasa Imamu Shafi anasema dalili katika hadithi hii, yule ndege kutoka nyumbani, si ametawakal kwa Mwenyezi Mungu, lakini ametoka nyumbani, tabdu khimasa wa taruhu bitana, yatoka asubuhi tumbo lake liko empty, na jioni larudi tumbo lake limejaa. Kwa nini yule ndege hakai tu pale kwenye nyumba lake pale kwenye juu ya mti? Aenda asubuhi, anaenda na jioni anarudi, tumbo lake limejaa, ameruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii ni kutafuta riziki. Imamu Malik naye akamwambia, hiyo ndio dalili yangu mimi pia, hiyo hiyo ndio hadithi ambayo mimi naitegemea. Riziki usipoitafuta pia waipata. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameanza na tawakkul. Amesema lau mungekuwa mwamtegemea Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumtegemea, angewaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Kwa hiyo inatosha, hadithi ni hiyo hiyo, wewe umefahamu kivingine na mimi nimefahamu kivingine, nenda ukatafuta dalili nyingine. Imamu Shafi akaondoka na huku ana dhiki, kesho nitapata dalili gani? Niende kwa Imamu Malik nimjibu. Amelala usiku hakupata dalili. Asubuhi ametoka elekea kwa Imamu Malik, akamwona mzee amebeba gunia la tende. Mzee amebeba na huku anapata tabu. Akamwambia mzee, waelekea wapi? Mbona nisikusaidie? Akachukua ile gunia akambebea mpaka akamfikishia nyumbani. Yule mzee akamwambia, njoo njoo njoo, acha nikutolee hizi tende, angalau utaenda kula na wewe pia. Imamu Shafi akasema, hii ndio dalili. Unaona, lau nisingetoka nyumbani nikafika mpaka hapa na nisingemsaidia huyu mzee kubeba hili gunia, nisingepata hii tende. Kwa hiyo nimetoka nyumbani na nikamwona huyu mzee, nikamsaidia kumbebea gunia lake mpaka nyumbani, ndio akanipatia tende. Akasema hii ndio hoja nitampelekea Imamu Malik. Akaja kwa Imamu Malik akamwambia, hizi tende nimetoka nyumbani nikafika mahali kuna mzee nikamsaidia akanipa hii tende. Kwa hiyo hii ni dalili, so mimi nimeitafuta ile riziki, nimeiendea mbio. Lau ningekaa nyumbani nisingepata hii tende. Imamu Malik atafanya nini? Akachukua ile tende, bismillahirrahmanirrahim. Na mimi nimekaa hapa hapa, wewe umeniletea tende. Mimi sijatoka nyumbani wala sijaenda kubeba gunia la watu, wewe mwenyewe umeileta hapa, kwa sababu mimi ninatawakkal kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ataniletea riziki yangu hapa hapa, wewe umeniletea riziki. Akachukua akala ile tende. Kwa hiyo Suratul Waqia inaitwa Suratul Ghina. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaja ndani yake as-sabiqun as-sabiqun, mwenye kutangulia. Kwa hiyo wewe pia ukiwa ni mwenye kutangulia katika kutafuta, mwenye kutangulia katika kurauka, mwenye kutangulia katika kusoma, mwenye kutangulia katika bidii, na wewe pia utaruzukiwa. Sio usome ulale. Soma Suratul Waqia na ufanye bidii na utafute, na Mwenyezi Mungu atakuruzuku. Lakini ukiwa na falsafa na ukiwa utasema nitapewa hapa hapa, Mwenyezi Mungu aweza, lakini wewe pia unatakiwa angalau utembee kidogo, angalau utoe jasho, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku, kama yule mwanafunzi aliondoka kwa sheikh akamwambia, mimi naenda kutafuta riziki. Akaenda akafika njiani, akaona kuna ndege amevunjika mbawa, amelala juu ya mti na kuna ndege anamletea chakula. Sema kwa hiyo mimi pia nikikaa Mwenyezi Mungu anaweza kuniruzuku. Huyu ndege hawezi kuruka, haendi na wenzake, amevunjika, haruki, amekaa tu ili wenzake wamletea chakula akala.
Mwendee mbio katika kutafuta halali, katika kutafuta riziki, na ukiwa wasoma na huku umemtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuruzuku na hutopatikana na ufukara katika maisha yako. Kwa hiyo wanazuoni wamesema ni vizuri usome usiku kabla hujalala ama asubuhi kabla hujaenda kazini. Soma na huku watafuta, inshallah Mwenyezi Mungu atakuruzuku kwa baraka ya Qur'an na baraka ya kurauka, inshallah utakuwa ni mwenye kupewa. Salamu.